Wema Sepetu ameamua kufunguka kueleza sababu ambazo huwa zinapelekea anashindwa kuhudhuria kwenye matukio ya msiba wa wenzake au kwenye shughuli za watoto. Pale linapokuja suala la msiba na mtoto, anasema yani ni vitu fulani ambavyo huwa vinamfanya anajifeel kuna hali ambayo anashindwa kuvumilia mbele ya watu wengi. Ndio sababu kubwa ambayo unaona Wema huwa hahudhurii misiba ya watu wengi, au inapokuja shughuli labda kuna mtu anakumbukiza kuzaliwa kwa mtoto wake, kuna mtu ana hakika, kuna mtu anafanya 40, au kuna mwingine pia amekwenda kufanya utambuzi wa jinsia ya mtoto wake. Hayo ni matukio ambayo Wema huwa hatokei. Anaeleza sababu kubwa ni kwa sababu anakuwaga na maumivu. Yaani anapotokea sehemu akakuta watu wanaanza kuzungumza habari za watoto, huyu anazungumzia labda mtoto wangu anakula sana, huyu mtoto wangu anakataa maziwa, huyu hivi, anasemaga huwa anakosa la kuongeza. Kwa hiyo ile hali inamfanya anajifeel vibaya, kwa hiyo anaona ni bora asiwe anatokea katika matukio hayo. Kauli hii imekuja baada ya kutokuhudhuria kwenye shughuli ya Petiti ambapo yeye na mke wake walikuwa wakifanya utambuzi wa jinsia ya mtoto wao ambaye atazaliwa siku za hapo baadaye. Mke wa Petiti ana ujauzito mwingine. Wote tunafahamu kwamba Petiti ana watoto wawili, wa kwanza ambaye alizaa na Esma, wa kike anaitwa Baby Taraji, halafu ana yule wa kiume anaitwa Kian aliyezaa na yule ambaye kwa sasa ndiye mke wake anaitwa Dodo. Yule bidada kwa sasa hivi pia ni mjamzito tena na anakoelekea atapata mtoto wa kike. Sasa Wema nadhani alialikwa ila hakuweza kuhudhuria kama kawaida yake, hahudhurii matukio ya wenzie. Kwa hiyo hapa akaja akaposti picha za Petiti kuandika kwamba kwanza kabisa niseme hongereni sana vipenzi vyangu. Another one. Halafu ni kakike sasa. Kama nakuona toto wangu hapa, Dodo ajiandae. Halafu akaendelea kuandika kwamba leo niseme ukweli kutoka kwenye moyo wangu, huwa najikuta siwezi kabisa kushiriki kwenye shughuli zinazohusu msiba au watoto, sababu huwa zinanifanya nijisikie vibaya sana. Najikutaga nakosa pause na moyo wangu unaniuma mno. Nadhani kila mtu ana weakness zake kwenye maisha, na mimi hiyo ni moja kati ya weakness zangu. Au kwenda kwenye sherehe ambayo mwanzo mwisho utakutana na watu wanaongelea watoto tu, huku wewe unakosa la kuongezea kwenye mada, unabaki unashangaa shangaa. Najioneaga nijikalie zangu tu nyumbani kwa kweli, lakini pia na majukumu ya hapa na pale, ila hii sio sababu ya kunifanya nikose kuwa happy for you toto wangu. Najua umepata ulichokuwa unakitaka, na kwa hilo niseme hongereni wewe pamoja na mkwe wangu. Nawapenda sana, na kama nilivyotoa jina la Baby Taraji, basi na la huyu anayekuja pia nitatoa mimi. Nawapenda mno mno. Akaandika pale, sure we can't wait to meet the new princess in town. Kwa mfano kama kwenye kundi lao la Big Six, Irene Uwoya na mtoto mmoja ambaye ni Krishi, Elizabeth Michael Lulu na watoto wawili, G na G. Ukienda kwa Aunty Ezekiel na watoto wawili, Kuki pamoja na Nono. Ukija kwa Kajala na mtoto mmoja ambaye ni Paula. Ukienda kwa Wolper Stylish ana watoto wawili, P na P. Ukija kwake bado Mwenyezi Mungu hajamjalia kupata mtoto yeyote. Kwa hiyo unaona kama kwenye lile kundi wote wana watoto. Kwa muda mwingine anakuwa ni kama vile hajisikii kutoka nao, kwa sababu wakikaa kwenye vikao vyao labda Uwoya anaweza kumuuliza Lulu, watoto wako wanaendeleaje? Kajala anadakia, Wolper naye pia anaulizana labda na anti. Kile kitendo kinamfanya yeye anakuwa anaumia, kwa sababu yeye tu peke yake ndio hajajaliwa kupata mtoto. Kwa hiyo ameelezea sababu iliyomfanya hajatokea kwenye shughuli ya Petiti, kwa sababu watu walikuwa wameshaanza kusema kwamba mlisameheana, lakini mwisho siku bado umeendelea kuweka chuki, sijui nini, hujatokea. Kwa ameeleza kwa sababu hata kwenye msiba mama yake Petiti hakuwahi kutokea, na ndio sababu ambayo ilimfanya Petiti na Wema waliweza kununiana kwa muda ule ambao tulikuwa tunaona hawashiriki pamoja katika matukio mbalimbali au hawana ule ukaribu kama waliokuwa nao zamani. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaanza kumpa pole katika comment. Moja kati ya comment ambayo niliona, kuna huyu mmoja alimwambia kwamba pole Wema, but usijali, Mungu wetu ni mkuu sana, atakupa mtoto kwa wakati ambao hukuutarajia, usikate tamaa kabisa. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba Wema wangu, ipo siku Mungu atatenda na hutoamini. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba kama ulizaliwa da Wema, basi na wewe utazaa, amin. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba mashallah, hadi raha.
Allah awajalie mtoto mwema. So watu wengi sana walikuwa wanampa pole kutokana na kile alichokiandika kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya yeye anashindwa kuhudhuria kwenye sehemu ambazo watu wanajadili habari za watoto ni kwa sababu yeye hajabahatika kupata mtoto, na pengine wengine wanaweza kuwa wanafanya maksudi tu ili kuweza kumuumiza kwa sababu walishatambua weakness yake kwamba linapokuja swala la kujadili habari za watoto huwa anapata maumivu. Kwa hiyo pengine mtu anasema, mtoto wangu jamani amekataa maziwa. Mwingine, mtoto wangu anafukia uji huyo. Hey, mtoto wangu sijui ilikuwaje. Kwa ile kitu anakosa la kuongeza kwa mujibu wake, anakuwa anaumia. So hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nayo kuhusiana na Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu. Hicho ndicho ambacho amekiandika. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu.